Serikali ya Tanzania imezindua mradi wa kwanza kwenye nchi za Afrika wa kusafisha udongo unaopatikana madini ya dhahabu unaochimbwa na wachimbaji wadogo wadogo pasipo kuathiri afya ya binadamu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi huo uliogharimu shilingi bilioni 1 katika kijiji cha Lwamgasa mkoani Geita, naibu waziri wa nishati na madini Stephen Masele amesema mradi huo utawaepusha wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu kupata athari za kubabuka ngozi, kusahau na kuharibu mfumo wa akili zitokanazo na kemikali wanazotumia wakati wa kusafisha udongo huo ikiwemo zebaki. Taarifa zaidi na Zuena Msuya kutoka mkoani Geita.
Ni kazi ngumu sana kupata dhahabu chini ya ardhi. Wachimbaji wadogo wa madini katika kijiji cha Lwamgasa mkoani Geita wakiendelea na shughuli za kusafisha udongo mara baada ya kuuchimba ili wapate dhahabu. Wanatumia mikono kufanya shughuli hii. Tena wanatumia kemikali ya zebaki yenye athari kubwa sana katika mwili wa binadamu kwa kuchanganya na maji ili kukamata dhahabu iliyopo katika udongo huo. Serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na Benki ya Dunia pamoja na kampuni kubwa za uchimbaji wa madini nchini, AngloGold Ashanti kupitia kampuni yake ya Geita Gold Mine GGM na kampuni ya African Barrick Gold wamezindua mtambo wa kusafisha udongo wa dhahabu bila kutumia kemikali zenye athari kwa binadamu. Naibu Waziri wa Nishati na Madini Stephen Masele ndiye aliyezindua mradi huu.
Watakuja wataalamu wetu hapa, watawafundisha namna nzuri ya kuchimba ili msizame chini kama panya. Lakini mtafundishwa namna nzuri ya kutumia kemikali za kisasa ambazo hazina madhara yenu kwenye afya zenu. Lakini tutawafundisha namna ya kutunza mazingira.
Christopher Kadeo ni mwenyekiti wa chama cha wachimbaji wadogo mkoani Geita, Gerema.
Serikali itekeleze kwa mapema ununuzi wa zana za uchimbaji na kuzigawa kwa wachimbaji kama ilivyoahidi tangu mwaka jana.
Nimezungumza na baadhi ya wachimbaji juu ya mradi huu.
Vijana wa humu tunaweza tukapata ajira pale, na pia kuna mashine ambazo zitaweza kuletwa, tutaweza tukafundishwa kuzioperate. Labda katika mafunzo hayo ambayo tunaweza kuyapata kutoka katika mashine hizo, tunaweza tukawashawishi hata wengine ambao labda hawakupenda mwanzo.
Vije vifaa maalum kwa ajili ya kutukinga na ule mvuke pia pale pindi tunapokuwa tunachoma ile dhahabu, kwa sababu unapochoma ile dhahabu tunapata ule mvuke. Ule mvuke unapanda kwenye akili zetu, tunauvuta kupitia pua zetu, yaani hewa, sababu nini inasambaa kwa hewa. Sasa tunapopata ule mvuke unaingia kwenye pua zetu, basi unakimbia kwenye akili, basi tunasababisha, ndio maana anatokea, yani inatokea mtu anakuwa na ile matatizo ya kusahau sahau.
Sisi tunaathirika mikono zetu kwa ajili ya meki. Kama mashine imepatikana, basi tunaomba msaada wenu itusaidie na sisi tuepukane na ile meki kuhangaika. Tuwe tunaikamatisha mali yetu kwa kutumia mashine. Ndio tunaliomba hilo.
Wawakilishi kutoka Benki ya Dunia, GGM na African Barrick Gold wamesema mradi huo ambao ni wa kwanza kufungwa kwa nchi za Afrika utaondoa matumizi ya zebaki katika maeneo ya uchimbaji ambayo ina athari kwa viumbe hai pamoja na mazingira yanayoyazunguka. Pia itaongeza pato la nchi na kwa mchimbaji mmoja mmoja. Hata hivyo, itarahisisha kazi. Zuena Msuya, TBC, Geita.